Shida iko, reason to be afraid is there, but you have to encourage yourself. For example, Psalms, no, First Samuel chapter 30, Daudi alikuwa anataka kupigwa na mawe wakati Siklagi ilichomwa na wake zake wakachukuliwa mateka. Bible says Daudi aliwaambia, "Before I die, allow me to go and consult God." Na hakwenda mbali, watu wamemzingira, hawezi toroka. Daudi hakwenda mbali, anaomba akiona, akiangaliwa hivi. Daudi angetoroka. Hawa ni wanajeshi, they are trained, na wameambia Daudi, "We are going to stone you, tulipishe vile wake zetu na wana wetu walienda." But David encouraged. The Bible says in verse 6, First Samuel 30 verse 6, David encouraged himself in the Lord. Ku encourage himself in the Lord, the man knew anything can happen. Ninaweza nikauawa, but before I die, let me look up unto God kabla nikufe. Hii ni mawe wameshika, hawa ni wanajeshi, si mmoja kama mimi, wamebeba masilaha, ni watu kama elfu sijui ngapi kabisa, wanalia na ni wanaume, na kila mtu ameokota mawe. Na sasa Daudi ni mimi huyu. Daudi akavaa na ivea, akaenda kuomba. The Bible says he encouraged himself in the Lord. That means alijitia nguvu ndani. Encouragement ni nguvu ya ndani. Inner strength ni kujiencourage. Ni kama uambiwe uende juu ya maji, haujawahi endea juu ya maji. Lazima ujiencourage. Kama hapa sasa mimi ni kujiencourage. I know there is whatever it is, but sitaki kujua. I don't know, siachilii. Kuna siku nilikuwa naota nimeshika waya ya stima inanitingiza na siachilii waya. Inanitingiza hivi na siachilii. Shetani anasema utaacha hii ministry, utafanya kupigisha watu nduru hapa, utaanza kupiga sema fire fire, utaacha. Anatafuta kunitingiza, but I encourage myself in the Lord. Huduma si ya waoga. Let me tell you, Mungu hawezi kukutrustia ministry. Unaona kama hiyo naongea 2026 ni kwa sababu ya sai. What we are going through now ndio inanipatia nguvu ya kuongea about what will happen in 2026. But if I fail now, forget about 2026. Forget about why my God ananiambia you will recover? Kwa nini sirecover saa hii? First of all, you have to go through process, process, process. Unapimwa, unapimwa if you have capacity. Kanisa si ya kila mtu. Kuwa pastor si kila mtu, mtu asikudanganye. Lazima uwe na capacity ya kuhandle. Sometimes you handle pain, utahandle critics, utahandle gossip. Mishene alifanya, tunajua. Utahandle pain. Some of the pastors wanga wanaserve wakiwa na bleed. But if I were you, I could pray for my pastor. Sometimes they are bleeding. And sometimes the one that is killing you is not from outside, it's within. Wale nilikuwa nahubiri hapa about enemies within. Mko na yeye. Daudi alikuwa anapatana nao kila siku. Mnacheka na yeye, jioni anaenda anataka kukuua. Sauli ndiye huyo. Daudi anakuja anamchezea ngita. Oi, Sauli, ngoma cia kwithithie. Sababu Sauli alikuwa na evil spirit. Sauli anachukua mkuki. Daudi anataka kumuua. And I'm telling you for free. Mtagrow. Now some of you mtakuwa pastor. By me, I don't know. By God grace. Please usiwahi sengenya pastor. By God grace, maybe I don't know. Maybe utawahi kuwa. Si hata sasa Sara wa New Life. Nani angemwambia angekuwa pastor? Angeamini. Alikuwa anauza butchery, analipwa 500. Who can tell Sarah one time atakuwa butcher, atakuwa pastor? Nobody can guess that. Maybe nyinyi mko hapo one time, Mungu atakukamata kama Sauli, akwambie utasimamia. Utasimamia upende usipende. Please let me tell you, utajua kupastor ni kusema nini. Kupastor si kucheka. Ni kulia, ni kifo. Ni enda ulize Ezekiel anasemanga yake ni kifo, ni kuo. Unavumilia makali. Sometimes hujalipa nyumba yako ulipe hii. I'm telling you. Nawaambianga ni vile huwezi amini. Huyo hajawahi fanya nywele na pesa yangu.
Daudi akasema, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana ni wewe utakayerithi watu hawa na nchi hii niliyowapia. Mstari wa 7. Uwe tu hodari. Sikia vile Mungu anasema, uwe tu hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa na sheria yote uliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Uangalie sana. Wale niko nao, angalia sana. Usiende right or left, usi divert from faith. Shikilia apostle, tembea na yeye hivi, shika mtoto hivi, shika huduma hii. Mtoto ni maybe ni ministry, ishike, iombee. Unajua hata hiyo huenda hiyo mtoto ni kuombea ministry, hata sijui mambo mingi. You are there for me, you are there to support. Kama leo nilikuwa naenda kununua vitu za hizi speaker, vitu tu ile nikarekebisha, nikaweka kitu kingine. Nilienda town purposely juu nilisikia jana ikitaka kunisumbua, na hii microphone pia nilikuwa nataka kununulia kitu kingine ya ndani, nikakuta kumbe hata hizo duka zishafungwa, leo ni holiday. Kichwa yangu ilikuwa inaniambia ni holiday. Kupenda hii huduma, kichwa iniambia ni holiday. Nika withdraw pesa yangu ya kwanza nikaweka ya Sunday, nikaweka kwa bahasha. Hiyo ingine nikasema liwe liwalo, nitatengeneza speaker. Iache kukatakata pale. Kila mara naambianga mzee sikia kama inaongea. Nikaenda. Iwe tu sawa. Penda huduma itakulipa one time. Chochote you are not ready to sacrifice for. Siku moja mtaona tukikaa vizuri sana. Unaona hiyo huduma? Laban, one day mtaona tukikaa, tunalipa gharama na hakuna mtu anajua. Mtaona tu tukikaa vizuri. Mimi nawaambia ukweli wa Mungu nikiwa mbele za Bwana, usiachilie na usikate tamaa. Saa ingine hata mwambia huyo, wewe achana na maneno yako, acha niende kanisani. Hata ikijaribu kukwambia ubaya, mwambie wewe ni sawa, ni kuna ubaya lakini wacha tu niende. Siendi kuabudu pastor. Usikuje hapa juu yangu. Tafadhali kama utakuja hapa juu yangu utakuwa discouraged because I'm not perfect. Niĩ ndi perfect. Ona mbeca ni ndiaga. Ona zikikuza zingine nitakula. Ujipange mapema. Kama ndivyo takula. Unajua sasa nataka kuondoa hiyo kitu kabisa isizide kukuumiza. Unajua mimi huongea, I'm a man of God. Katika kwa nini. Kuna wakati nasemanga katambe once and for all, alafu unaoga. Tutashindia kitu kimoja. Usikuje juu ya mchungaji, kuja juu ya Mungu atumie mchungaji. Maana utachoka bure. But if you are here for God, hata huko bakashalakatopalakataliana. Haukuji kuona, haukuji juu, utakuja tu uone nimevaa kanguo kampya na kukasirika. Bure tu. Una nguo. Utaumwa. Kuja tafuta Mungu. Mungu anapatikana. Nilisikia nani akihubiri Betri akasema vile madhabahu imemfanyia jana. Very powerful message. Wewe mwingine hawezi ona Mungu juu ameisengenya. Utamuonea wapi? Hata nijaribu kuweka mikono wapi? Ulisaa sengenya, ulisaa haribu. But kuna mtu amesema I want to see God of that God. Nitakaa hapo, nitakaa hapo mpaka nione Mungu. I will be there until I see God. Yeah. Na hivyo ndivyo nataka muwe. Ili maprofesi yote tumetabiriwa, hii ni mwaka wetu wa kufanya, ni wa ndoa. Kama vita itaisha, huwezi jenga ukiwa na vita, hauwezi faulu. Na shida hii makanisa yetu ni vita. Sasa ile tunaenda vizuri kisirani. Sasa ile kilikuwa tumefocus, tunaona tulikuwa tumeanza kuona kazi ya mtu, nduka ya mtu, ndoa ya mtu imeshaenda kwanza. Imeshaisha. Kabla turudi hapo tena tuanze kufikiria ishaenda. Ni process. Kabla tuanze kuona vile tulikuwa tunaona fulani akienda kufaulu, fulani akienda kufanya, kabla turudi hapo. Na shetani ni wa kutawanya ukweli. Hiyo ndoto huyo mama alionyeshwa ilikuwa ya ukweli. Kondoo zikiwa zimestuliwa, pa zilikunywa maji. Pa sasa zingine ziko huko, zingine hata sijui kulienda aje. Kabla muregeshe mawazo. Hii ministry inaweza inuka. Mtaanza kusema pastor Anga anafanya anafukuza nani? Unaweza kuwa mganga aje? Vitu zingine hata wachana nazo tu. Ni pasta mgani wapendi kanisa yake ikiinuka? Ama ni mama gani hapendi mtoto wake? Nani hata kama una hata nisikia Kanyari akisema hata kama ni wazimu, hakuna wazimu hapendi mtoto wake. Hata mwenda wazimu. Hata kama niko mwenda wazimu, hakuna hapendi. Hakuna pastor atakangi kuona ministry ikipanuka. Ni watu tu muinukia kule. Na wewe pastor unafaa uinukiwe uwe na capacity. Yeah. Kama sasa mimi ni 2026 utaona vile mambo tunaenda kufanya. My God, my Father. George Mwerenge. 2026 ni mambo kufanya kutendeka na neema itakuwa juu ya kufanya hiyo mambo. Hata pesa utajua kule itatoka. I'm telling you for free. Maka pesa mimi nasikia hata pesa itakuwa imekorogwa. Mungu atakuwa ameleta malaika wa kuleta pesa. Sikwambii ufurahie, nakwambia kile kiko. Sisemi juu ya kuzisemesha, ni vile kutakuwa. Aya, kuna watu hapa mambo yao tu lazima isimame. Na ninasikia ndio mwaka wetu. Nimesema mambo mawili yale nishapata leo habari, taarifa ya habari. Kutakuwa na speed na kutakuwa na kurecover. Hamtachelewa. Kama ulikuwa umecheleweshwa, hautachelewa. Nataka mtu aandike na ushike vizuri. Wale tuko na ibada Sunday, usichochewe. Kuja na bahasha yako, mimi niko na yangu, na usikubali kuchochewa. Na kama utachochewa tu ni sawa, nimekuruhusu. Kuja fanya the number of star. Tutaweka viti 12. Tuzianoint, tuweka mafuta. Kama utaamini, kama tu bado uko kule kwa njana, wewe ni sawa tu. But I want people wale wako ready. Si ukienda ushago umeatakiwa hata angejui nini ilienda nini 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 nini. Tunataka kunyamazisha every voice. Na please listen to me. Me, I know I have God. Mimi niko na Mungu. Niko na Mungu. Na mimi ukiona nimefanya kitu, ngojea. I have God and I hear God. Hiyo ibada italeta change. Hiyo ibada kuna watu watavuka. Kuna watu watavuka. Wakivuka tu unaanza kusikia tumekutumia message kwa simu, umeona you are required 1 2 3. Utauliza kwani kulienda aje? Aki mama na kwera mbele ya Ngai. If I be a man of God in the name of Jesus Christ, number 12. Azikupita number 12, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. 12. Number 3, number 5, number 7, number 9, number 12. Nao ndio hata mitume yale Yesu alisettle na wao 12. Hiyo ndio tunapewa siku ya Sunday nikiwa mmoja. Nimestruggle sana na ministry for that year, si mchezo. But I pray my God, hiyo ibada iniletee kibali hata mimi. Hata kama itaniletea na iletee mwingine hapa. Tusikie fulani ameenda majuu. Tusikie fulani amepata kazi. Tusikie Lavani amekalia kiti. Ni yeye ako hapo, ni yeye tunaenda kuona kama manager. Akima tunaenda hapo, anasema wewe usipange line. Hebu niitie yule jamaa. Unajua watu hawajui alitoka hapa. Niitie yule jamaa. Kienda kwa George anakwambia pastor, nataka kujua unali ile contract nimeangukia. Nataka kujua kwa hiyo nyumba mnalipanga pesa ngapi? Thao 5 ni zako. Contract moja tu ile ameangukia. Haki si Mungu tusikie. Si Mungu tu tusikie, utulipe machozi tu. Na madharau yote sasa useme wacha nione yutu mtoto wangu. Ni sawa, tuko sawa, lakini Mungu aseme wacha tu niwaneemeshe sasa. Naomba leo tunapoenda kumaliza, ndio kumaliza tunamaliza. Omba Mungu aneemeshe, akuneemeshe, mwambie Bwana nimekubali, sijakamilika hata sistahili, lakini nione huruma. Ni uneemeshe tu, kazi zangu zirudi. Kuna watu hapo wamestruggle hii mwezi. Very struggling, nothing is moving. I pray today in the name of Jesus. Neema ya kurudisha, neema ya kukurudishia anga leo ikubariki. Neema tu ya kukurudishia anga, neema tu ya kukurudishia anga. Na hiyo ndio nataka tunapoenda sasa kumwabudu Bwana, tulilie hiyo neema, lilia hiyo neema. Mwambie Baba, nitazame macho ya huruma. My Father, this is struggle. This is struggle to survive. Oh God, God of mercy. Uongee na Mungu kama ako hapa.
Leo naomba tu uone kama Mungu ako hapa, mwambie Baba, nisi struggle to survive. Have your way for me. Make a way. Make a way. Nakumbuka siku moja George wakuwa anajenga pale nje na saa. Akaniambia vile tu, siku ya leo nilisema siendi kazi, nitakaa hapa. Na anaitia kwa kazi akakataa kwenda. Vile tu alimaliza kujenga, nikifika kwa nyumba ananiambia nimeambiwa sijui nimewekewa pesa, sijui nikaambiwa niende wapi wapi wapi. Sasa hiyo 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 tu. Naomba kitu kama hicho. Tukitoka hapa tukutane na good news. Tukitoka hapa tukutane na habari njema. Are you ready? Simameni na miguu yenu. Naomba tunapoenda kuabudu, habari njema